Kesi inayomkabili mtuhumiwa Khadija Shaban Ali iliyopangwa kutolewa hukumu leo Januari 28, 2026 na Mahakama Kuu ya Tunguu Zanzibar imeahirishwa hadi Januari 30, 2026. Akiwasilisha ombi la kuahirishwa kesi hiyo, wakili wa serikali Simni Mohd Naimu ameiomba mahakama kupangwa tarehe nyingine kutokana na jaji anayesimamia kesi hiyo, Jaji Aziza Iddi Suwedi, kutokuwepo mahakamani hapo. Kwa upande wa wakili msomi wa utetezi Rajab Abdallah hakuwa na pingamizi na uamuzi huo. Hivyo naibu mrajisi wa Mahakama Kuu ya Tunguu Zanzibar, Jaji Faraji Shomari ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 30, 2026 itakapotolewa hukumu. Itakumbukwa kuwa Khadija alishtakiwa mahakamani hapo kwa kosa la kujaribu kutaka kuua ambalo alidaiwa kulitenda Februari 9, 2025 majira ya saa 7 mchana huko Chukwani, Wilaya ya Magharibi B, Unguja. Alidaiwa kuwa kwa nia ya uovu alijaribu kutaka kumsababishia kifo ndugu Maimuna Saidi Suleiman ambaye ni mke mwenziwe kwa kumkata kata na visu katika paji la uso, shingoni, mikono yote miwili na sehemu ya nyuma ya bega, kitendo ambacho ni kosa kisheria. Mimi ni Safia Hussein, endelea kufuatilia chaneli yetu ya Asam Online TV kwa kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe.